Bwana Kibu Denis, siku yako leo imekuwa nzuri kweli kweli na umeifanya siku ya wanasimba hii leo iwe nzuri iwe bora kweli kweli kwa magoli yako mawili. Kwanza tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwanza niweze kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama. Wachezaji wote tumeanza salama na tumemaliza salama. Na mchezo wa leo kiukweli hakuwepo mchezo mrahisi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi tuliyoyafanya, ukiangalia Simba ni timu kubwa na hususan michezo ya kimataifa tunaicheza kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumeweza kupambana na alhamdulillah kiukweli tumepata matokeo mazuri.
Ndio ile tunaitaga super sub, unakaa nje unaangalia madhaifu ya mpinzani alafu baadaye unakuja unayatumia kunufaika nayo. Kitu gani ulikiona kwamba hawa mabeki wana makosa haya, mimi nikiingia nikayatumie kuifaidisha timu yangu?
Kwanza niweze kusema kwamba hii timu ya Nsingizini sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri, lakini kama ulivyosema kwamba mtu ukiwa nje lazima uangalie ndani timu pinzani wanachezaji, hususan kwa position yangu mimi. Na hivyo nimeona kwamba katika kitu ambacho mwalimu aliniambia kwamba wale mabeki ni wazito. Kwa hiyo ukijitahidi kwamba mipira nyuma mabeki itakurahisishia kupata nafasi ya one against one na goalkeeper na kuweza kutufungia goli. Kwa hiyo nimeweza kutumia nafasi hiyo na kweli goli la pili nimeshukuru Mungu ilikuwa kama alivyoniambia mwalimu na nimetumia nafasi vizuri, tumepata goli la tatu.
Mechi imeisha, yani tunaweza kuanza kushangilia sasa kwamba tumeshakwenda hatua ya makundi, ama bado tuna kazi ya kufanya Dar es Salaam?
Niweze kusema kwamba kipindi cha kwanza kimeisha, na kwa matokeo haya ni kusema Mungu asante sana kwa haya matokeo. Hatuwezi kushindwa kufurahia kwanza, kwa sababu tungepoteza tungefanyaje sasa? Kwa hiyo lazima tufurahie, tumshukuru Mungu kwamba tumepata chochote kitu, tena ugenini, sio kwamba tupo nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba kwa Mkapa patawaka moto, tena utakuwa ni moto wa moto patawaka moto. Kwa hiyo ni waombe mashabiki kwamba mechi ya nyumbani wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kuwapa furaha ambayo tumewapa leo ni robo. Ni robo tatu ya furaha ambayo tutakwenda kuipata siku ya mechi ambayo tutakwenda kucheza nyumbani. Kwa hiyo niseme kwamba tumshukuru Mungu kwa hiki, lakini pia tumuombe zaidi siku ambayo tutakwenda kucheza nao nyumbani aweze kutupa zaidi ya kile alichotupa leo.
Muda mrefu hujafunga, leo umefunga tena magoli muhimu, magoli mawili ya kuisaidia Simba yako kunusa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwako leo ni siku ya namna gani? Ni kwa kiasi gani una furaha kubwa hii leo Kibu Denis?
Mimi niweze kusema kwamba sina pressure na kufunga. Na kufunga kupo, mimi ni mshambuliaji, siwezi kujipa pressure na kufunga. Siku zote nasema kwamba performance yangu mimi ni bora zaidi kuliko kufunga. Naweza nikafunga goli 4 lakini nisiperform vizuri. Lakini nikiwa na performance nzuri kila mechi nikipata nafasi ya kufunga nitafunga. Sio kwamba mimi siwezi kufunga au sijui kufunga, lakini nafasi ikija nitafunga tu. Kwa hiyo sina pressure na kufunga, na kwa leo kweli nimeweza kufunga goli 2, namshukuru Mungu kwa hilo. Niweza kusema Mungu asante, naamini atazidi kunipa zaidi na zaidi. Na
Katika yale magoli mawili uliyofunga, lipi unalipenda?
yale magoli mawili, goli la kwanza ile la pili ndio nimelipenda kwa sababu turning yake ilikuwa nzuri, nimetana kulia, nimepiga na kushoto, hivyo super.
Hongera sana.
Asante kaka.